Tunadhani kama Zari ndiyo chanzo cha ugomvi wa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wao kuachana. Hatimaye mama Zari, mama yake na Tiffah Dangote, amezungumza ukweli juu ya kile ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, namna ya wao walivyogombana na nini na mambo mengine mengi ambayo utafahamu kutokea hapa hapa Hot Chamber. Sie tukasema hii story bana inakuhusu sana, so you have to know what is going on. Hapa inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba. Karibu. It's another beautiful day. Si tuko pamoja kama samaki na maji, si ndio eh? Bana, hivi ndivyo mwezi wa pili unavyomalizika. Tunapambana nao bana. Kwenye moja na mbili ya Zari the Boss Lady ameweka ukweli juu ya hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. You know that pia kama Diamond Platnumz juzi, baada ya video clip moja ambayo aliishare kupitia kwenye Instagram account ya kwake, yeye akiwa na Zari the Boss Lady wakiwa wameshikana mikono, wapo kwenye pose la wapenda nao. As you know, mwezi ndio huu hapa wa makopakopa. Diamond Platnumz ameona usipite kizembe bila yeye na Zari the Boss Lady kuwa na jambo lao la pamoja la upendo, watu wakisema Zari na Simba hawezi kuachana. Tukaona pia Shakibu kule ameseperetuka, yeye mwenyewe haeleweki, ameona hapa mfai hivyo tu, mambo yalikuwa mengi sana, lakini final Zari the Boss Lady yuko hapa na anaweza kuzungumza ukweli kuhusiana na hiki ambacho kimetokea ama kimejiri kuhusiana na yeye kuwa chanzo, anatajwa kwamba ni chanzo cha Diamond Platnumz na Zuchu pia kuachana. Kwa Zuchu aliandika waraka pale akasema yeye ameona heshima haipo kwenye pendo lao, pendo, ameona ajitoe tu aendelee na maisha yake. Jama hatari sana hii hapa. Karibu as I told you, hii ni Hot Chamber. Nilisema pia nitasubiri Zari the Boss Lady azungumze mwenyewe before hatujamnyoshea kidole kuona ni nini kilichosababisha yeye na Diamond Platnumz wakafanya ile video na pamoja wakaja kuvuruga pendo la wenza wao, kwa sababu kila mtu ni kama alivurugikiwa. Tuliona Shakib ametafuta njia zake, lakini pia tukaona Zari the Boss Lady ametafuta njia zake na vile vile Zuchu. Sasa nimeona pia Shakib bana amefanya interview na dada wa taifa anaitwa Mange, kwa maana ameenda kwa adui wa Zari the Boss Lady, because you know that pia Zari the Boss Lady na Mange ni kama paka na panya vile, yani wako hivyo, lakini Shakibu amekuwa team Mange sasa hivi bana mapenzi haya. Shakib bana kaona achukue hizo hizo kutoka kwa Mange. Hizi ndio fursa ambazo zinapatikana kwenye mapenzi siku hizi ya watu maarufu, na date naye and after hapo vitu vikitokea unaachana na mtu alafu unaokota pesa. Cause Shakibu after kuachana na Zari the Boss Lady amepewa pesa nyingi na Mange na amefanya interview ya kumvua nguo Zari the Boss Lady na akaona fresh tokeo safi, kwani shilingi ngapi? Hapa Zari atakumbuka maneno ya Watanzania walimwambia kudeti na vijana wadogo Zari kwa ijako. Utakuja kutukumbuka. Ni kama tu leo Ankali Shanteli Shamte akiachana na Mama Dangote, alafu Mange akaomba interview amvue nguo Mama Dangote, unafikiri Ankali anakataa ama ndio inategemea mmeachana vipi? Lakini kwa vitimbi vya Zari na Shakib ni kama waliachana vibaya sana. So Shakib kaenda kumwanika Zari the Boss Lady. Hizi ni aibu ndogo ndogo ambazo watu huwa wanazisema kwamba Zari unawatia aibu watoto wako wakubwa kama kina Rafael, kina Pinto, kwa hiki ambacho uona kifanya. Imagine leo baba yule yule baba mjengo kaenda kumzalilisha mama kwenye mitandao. You know what? Inakuwa high sound poa. Nikurudishe kwenye jibu la mama yetu kipenzi baada ya kuulizwa kuhusiana na yeye kuachanisha wawili wapendanao kwa maana ya Zuhura pamoja na Diamond Platnumz. Sio sawa kama utaendelea kumlaumu Zari the Boss Lady. Zari ametoa ukweli kwamba video tuliyoiona ina trend kwenye mitandao ni kweli ilirekodiwa yeye akiwa na Diamond Platnumz, na hizo sio editing kama mnavyodhani, msije mkazani wamemgua jima. Kwa hivyo Zari the Boss Lady yeye ana prove kwamba ni kweli video ilifanyika yeye na Diamond Platnumz, lakini anasema wakati inarekodiwa Zuchu pia alikuwepo na Diamond Platnumz alimuomba pia Zari warekodi hiyo video wakiwa pamoja, na akasema hivi Diamond Platnumz alimuomba wafanye hivyo, akisema anaomba warekodi video kwa ajili ya kupush ngoma yake inaitwa Mapoz, na lengo ni kuhakikisha ngoma yake inaendelea kufanya poa. Zari akisema Diamond alisema ngoma yangu kidogo haitembei vizuri kwenye mitandao huko ya YouTube, so nataka tuipush. I don't know inapushiwa vipi hapa, lakini hivyo ndivyo Zari alivyosema. So wao wanageukana tu kama Diamond alivyomsema Zari kwa Fantana. So yeye pia anasema Diamond ndio aliomba ako kaji msaada wafanye pamoja, akisema bana ngoma yangu imepoa sana, so naomba tusaidiane kupush game.
Bana, mimi nafikiri ni hayo tu londai kwa leo, na sign out bidi yao. Endelea kuitazama inaitwa Hot Chamber, mbele inaitwa Zamba. Binamu hapa, see you next time.